Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kanuni cha kilimo bora cha mahindi. Mahindi ni zao muhimu linalolimwa katika maeneo ya kitropiki. Pia zao hili hulimwa katika udongo wenye uchachu wa pH 6 6.5, lakini pia hustawi zaidi kwenye maeneo yenye mwinuko wa 200 wa 2500. Kanuni ya kwanza, kutayarisha shamba mapema. Tayarisha shamba la mahindi mara tu baada ya kuvuna mazao ya msimu uliopita. Mahindi hustawi sehemu yenye udongo wenye rutuba na usiosimamisha maji. Moto usitumike wakati wa kuandaa shamba. Faida ya kuandaa shamba mapema baada ya kuvuna, udongo bado ni mlaini, hivyo hulimika kwa urahisi na kutumia jembe lolote. Masalia yatakayofunikwa na udongo huoza mapema, hupunguza magugu, hupunguza wadudu waharibifu. Kanuni ya pili, kujua wakati wa kupanda mbegu shambani. Wakati wa kupanda hutatanisha, kwani mvua haitabiriki. Kama mvua hunyesha wakati wa majira yale, yale ya mwaka, basi kalenda ifuatayo inaonyesha tarehe za kupanda zao la mahindi katika eneo lako. Mbeya na maeneo ya jirani, mwanzo wa mwezi Novemba hadi Desemba mwishoni. Morogoro na maeneo ya jirani, mwezi Januari katikati hadi Februari katikati. Watulia basi, naingiza sauti. Iringa na maeneo ya jirani, katikati ya mwezi Novemba hadi Desemba mwishoni. Songea na maeneo ya jirani, katikati ya mwezi Novemba hadi Januari mwanzoni. Kupanda mahindi mapema ni muhimu kwani uwezekano wa kuvuna mazao mengi ni mkubwa. Kwa mashamba makubwa makubwa sana, wakati wa kupanda uwe wiki moja kabla ya mvua kuanza kunyesha na isizidi wiki mbili kabla ya mvua. Isiwe mapema zaidi kwani mbegu zitaharibika na joto kati ya udongo, wadudu, panya, ndege na wanyama wengineo. Faida za kupanda mapema. Mahindi yanapata mvua ya kutosha hadi kukomaa. Magonjwa kama yale ya majani hayatatokea au yatakuwa kidogo. Mbolea uliyoweka itayeyuka pamoja na mahindi yatastawi vizuri. Kanuni ya tatu, kuchagua mbegu bora. Mbegu bora ni zile zilizozalishwa kitaalamu, ni safi, hazijabunguliwa na wadudu, huzaa mazao mengi, hustahimili magonjwa. Aina ya mbegu: mbegu aina ya chotara hybrid, aina ya ndugu moja synthetic, mbegu aina ya composite. Mbegu za kisasa zikitumiwa vizuri katika misingi ya kilimo zina uwezo wa kuzaa magunia 50 mpaka 80 au tani 5.5 mpaka 7.5 kwa hekta moja au 10 kwa hekari. Mapendekezo ya mbegu za kupanda. Kuna mbegu nyingi za kisasa zilizopo kwenye soko, mfano Seedco, Panal, Chotara kutoka Kenya na kadhalika. Ni vyema kufuata ushauri wa wataalamu wa kilimo. Kanuni ya nne, kupanda. Idadi ya mimea katika eneo ni muhimu kwani ikazidi mazao hupungua. Mmea huangushwa na upepo, mabua mengi hayazai. Idadi ya mimea nayo ikipungua kwenye eneo husababisha mavuno kupungua. Jambo la kufanya ni kupanda mbegu katika nafasi sahihi zilizoshauriwa na wataalamu. Kiasi cha kupanda. Mbegu za mahindi huhifadhiwa kwenye dawa kali, sumu kiasi cha kilo 20, na mbegu zinatosha kupanda hekari moja. Hii hutegemea na aina ya mbegu. Nafasi za kupanda: 75 cm kwa 30 cm, 75 cm kwa 60 cm, 90 cm kwa 25 cm, 90 cm kwa 50 cm. Kanuni ya tano: kutumia mbolea mahindi hustawi na kukuza vizuri. Kutumia mbolea mahindi hustawi na kuzaa vizuri iwapo yatapatiwa mbolea pamoja na matunzo mengine ya kilimo bora. Ukipata mbegu bora bila kutumia mbolea ni kazi bure. Kuna aina mbili kuu za mbolea. Mbolea za asili, mfano samadi, mboji na majani mabichi. Mbolea hizi huwa na virutubisho vya kutosha ambavyo havijulikani vipo kwa kipimo kiasi gani. Mbolea za viwandani hizi huwa na virutubisho vya kutosha na vipimo hujulikana. Hii inasaidia kujua ni kiasi gani kitumike kwa kipindi kimoja.